Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almab'uthi rahmatan lil alamin, amma ba'd. Kwa mara nyingine katika ukumbi wa kheri na baraka, muulizaji anaulizia endapo mwanamume amemuoa mwanamke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaruzuku watoto, kisha wakawa ni wenye kuachana, mwanamume yule akaenda kaoa mahali nyingine na vile vile akapata watoto. Baada ya muda mwanamume akawa ni mwenye kufa, akawacha mke wake na watoto wake, na kwa yule mtalaka wake ana watoto. Vipi mirathi itarithiwa katika hali kama hii? Je, yule mtalaka wake atakuwa ni mwenye kurithi? Je, watoto wa mtalaka wake wanao fungu lao maalum ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawekea? Na endapo wako nao, je, watarithi kwa njia gani? Na ili hali akiwa maiti huyu amekufa, ili hali akiwa yuko na bibi na watoto. Ala kulli hal, suali hili aliuliziwa mwanachuoni Bin Bazi rahmatullahi alayhi na wengine mbalimbali kutokana na wanazuoni wakubwa wakubwa, wakawa ni wenye kulijibu wakasema ya kuwa ama kuhusiana na mtalaka wa yule mayit, madamu wamewachana tayari, basi hana fungu lolote ambalo kwamba atakalokulipata yule mtalaka. Ama kuhusiana na watoto wa yule mtalaka, madamu ni watoto wa mzee ambaye kwamba ni mayit, basi bila shaka wanao fungu lao waliowekewa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, na kurithi kwao watashirikiana na watoto wa almarhum wa nyumba ya pili, watashirikiana pamoja, watarithi kwa umoja. Lidhakari mithlu hadhi lunthayain, mwanamke akipata moja, wanaume watakuwa wakipata mbili, sawasawa iwe ni nyumba ya mtalaka, sawasawa iwe ni nyumba ya mke wa pili ambaye kwamba alifiliwa na akawa ni mwenye kuketi eda. Watarithi kama alivyohusia Mwenyezi Mungu aliposema, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain. Naam, huu ni wasia ulio mzito kutoka kwa Rabbul Alamin, anatuhusia ili wakipatikaniwa watoto katika mirath, wa kiume wanarithi mafungu mawili, wa kike wanarithi fungu moja. Ama yule mke ambaye kwamba aliyefiliwa, ambaye kwamba atakayeketi eda, vile vile anao fungu lake. Je, katika hali hii mayit amewacha watoto, huyu bibi yake atarithi kiasi gani katika mali ya almarhum? Allah subhanahu wa ta'ala asema, walahunna ar-rubu'u mimma taraktum in lam yakun lakum walad, mwanamke anarithi fungu la robo ya mali ya mayit endapo atakuwa mayit amekufa na hakuacha mtoto. Kisha Allah asema, fa in kana lakum waladun, na endapo atakuwa mayit amekufa akawacha watoto ama mtoto hata kama ni mmoja, basi falahunna thumunu mimma taraktum, wanapewa fungu la nane. Mali hile inagawanywa katika mafungu manane, kisha fungu moja anapatiwa yule bibi, zilobakia zote wanashirikiana wale watoto, watoto wa mtalaka na watoto wa nyumba ya pili wanashirikiana katika kuganyiana, mwanamume mbili, mwanamke anachukua moja. Fa ala kulli hal, hii ni mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameipangilia yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, na akazigawanya hizi huquq za mirath. Bin Adam hatakaniwi kabisa awe atakuwa na kinyume nao kabisa tena, na endapo mtu atachukua hata kama ni ndururu ama peni moja tu, afahamu ya kuwa amejikatia sehemu kubwa kabisa miongoni mwa sehemu za moto wa Jahannam, na zitakwenda kumdhuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kupangilia suala hili la mirath, akimaliza tu akasema tilka hududullah, hiyo iliyotangulia hapo na hii mipangilio ambayo kwamba iliyopangiliwa katika masala mirath, huyu anastahiki kadhaa, huyu anashirikiana na huyu kwenye kurithi. Allah asema hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu na ni lazima tuichunge mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusiivuke. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie katika kila khairi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.